Okay, hamjamboni ndugu wasikilizaji. Leo nimesimama mbele ya watu niweze kuongea mambo kuhusu Kahiga, gavana Mwalimu Kahiga ambaye ndio gavana wa mahali kunaitangwa Nyeri County. Mimi kwa majina naitwa Salim Nganga. Mimi ni mmoja wa wazee mbunge la mwananchi. Nataka kuuliza swali moja. Kwa nini watu fulani wakifanya makosa inatiwa maanani kuliko wengine wakifanya makosa excess kama hiyo? Wakati wa campaign 2022 mimi nilikuwa hapa Kenya. Na wote nilikuwa naona wakitembea, hata including you Mwalimu Kahiga mwenyewe. Na wakisema kwamba Raila Amolo Odinga ambaye ni aliyekuwa leader wetu wa chama cha Azimio watampeleka mpaka Mbondo aende alale huko bila kujua. Na hiyo hakuna mtu ambaye alistakiwa kwa sababu ya makosa. Nimeona tena Farah Maalim ameongelea na huko Northeastern akasema kwamba kama angekuwa yeye ndio president angehakikisha kwamba nimeua Gen Z zaidi ya 500,000 na hakuna swali hadi wa leo. Je, Kahiga kusema kwamba ni wacha my person, yeah, his personal opinion, maoni yake mwenyewe. Hata afadhali hivyo Raila amekufa aone vile nani President Ruto atakaa, ata survive. Makosa iko wapi? Ukiangalia makosa yake, wale ambao alikuwa anasema atampeleka Mbondo apumzike bila kujua na hata jua vile ataenda alale na baadaye ameshakufa. Na ule ambaye amesema afadhali vile ambaye alifanyika hivyo, ni nani iko na makosa kusema ile ukweli? Sasa ingine tuangalie ukweli wa mambo. Ni lazima tuangalie vitu zingine vile ambaye inafanyika. Mwalimu Kahiga alisema opinion yake mwenyewe. Hakusema kwa sababu ya watu wa Nyeri. Hakukaa chini na watu wa Nyeri wakakubaliana bila hata kuzungumza kuhusu mambo ya Raila. Alisema maoni yake kama vile ambaye mimi nazungumza maoni yangu. Na nikisema maoni yangu si lazima wenzangu ama watu wa kabila yangu wakubaliana na mimi vile ambaye nimesema. Nasema yake as a person. In politics inakaka kama 3. Ukisema pande ni M, pande nyingine ni W, pande nyingine ni E na pande nyingine ni 3. Hakuna mtu iko wrong. Kwa hivyo kama tunataka kuangalia ukweli, tuna haki ya kuangalia Kahiga amesema kwa nini na ni kwa nini watu walifikiria watu kwamba yeye mwenyewe ameongea on behalf of other tribes. Kwa muda mrefu nimeona watu wale wako katika KK government wanalaumu sana Gachagua. Sasa hivi wamewachana na Gachagua, wanaenda kuzungumza mambo ya Kahiga. Kwani shida yenu na watu wa Nyeri ni gani? Shida yenu na watu wa Nyeri ni gani? Kwa sababu huwezi kuwa kama mkiwacha Gachagua ni Kahiga, mkiacha Kahiga ni Gachagua. Nia yenu ni mnataka tuwaue ama mnataka tufanye nini? Ndio ni wabaya, mnataka tuwaue, mnataka aje? Wacha niwaambie. Article 33 ya katiba ya Kenya hii inazungumzia kuna freedom ya expression. Ninaweza kuongea anything ambaye mimi nataka kuongea. Na nikiwa naongea niko katika sheria, bora nisitukane mtu. Kama mimi mwenyewe nilikuwa kama sielewani, kwa mfano naweza kuwa sielewani na sikuwa naelewana na Raila. Na niseme basi ni hivyo amelala hata ni vizuri. Ni makosa yangu ni gani? Ni maoni yangu nimeona. Lakini huwezi kuwa kama ati unakaa chini unasema kwamba kwa sababu niliongea namna hii nipigwe. Hiyo haiwezekani. Hii ni nchi na kila mtu yuko na freedom ya kuongea kulingana na maoni yake. Kwa hivyo mimi sioni makosa ya Kahiga kusema kwamba anataka kuona vile ambaye ana survive. Hiyo ni ya kwanza. Neno la pili, according to my understanding, as a person, ninaona kwamba this is the government of Kenya imejaribu kudivert story ambayo tulikuwa naongelelea. Kuna vitu siku ile Raila Amolo Odinga aliaga. Una vitu kadhaa tumeona president ameweka signature. Kwa mfano, ameweka signature hiyo article 33. Huo kama tunapimiwa hewa au watu wa press, huo kama kuna vitu ambayo hawezi kuongea. Hiyo ni ya kwanza. Kuna hii mambo ya land ambayo iko katika chapter 5 Ya katiba ya Kenya hii ambayo anazungumza mambo ya land. Unastahili ati shamba yako ile ambayo ilikuwa freehold, ile ya babu yako, ya babu ya mababu ya mababu zako, ambaye saa hii utakuwa ukikaa nayo unailipia lease kama lease contract. Unakaa naye miaka 99, wengine ambaye yao miaka 50, ingine ambaye atakuwa ni miaka 35. Hiyo itakuwa ni kitu ambaye ni kinyume. Instead ya uende concentrate waanze kuzungumza ile mambo president ameongelelea, sasa umeletewa story ya Kahiga alisema, Kahiga alisema, tuache kudivert story ambayo tulikuwa naye. Hiyo ni kuonyesha kwamba sisi wa Kenya tunachezewa abracadabra ambaye haifai. According to me, hakuna story Kahiga ambaye ameongea ambaye anastahili kuwa kama nchi imesimama standstill. Ati tuanze kufikiria mambo ya Kahiga alisema namna gani. Na ni kitu ambayo alikuwa amezungumza vizuri akasema, that's my personal opinion. Hakusema kama nimeongea kama governor, ameongea kama Kahiga is a human being like you. Na ameongea kama yeye. Kama mnataka vizuri kuangalia mambo ya Kahiga, mwakizi ukweli, hata wale ambao alisema atapeleka mzee Mbondo bila kujua na aende alale milele amina, basi nao hao wastahili ku face court of law. Kama nataka kuangalia vitu vyote iwe equal. National anthem ya Kenya inasema kwamba haki iwe ngao, e Mungu nguvu yetu, uweke baraka kwetu Kenya. Haki iwe ngao na mlinzi, ndio tukaa na undugu, amani na uhuru, ili uweze kuelewana watu, tukaa na undugu.